Ametueleza vingi hapa kuhusiana na hizi mashine, matumizi yake, inatumikaje. Sasa labda twende. Huyu mgonjwa ambaye yupo kwenye stage anaitwa kwamba ni mahututi sasa. Akishafika humu, kuna mbali na kupewa hizo huduma, huduma zipi nyingine ambazo anapewa mbali na hizo?
Huduma nyingine ni za kawaida tu za kiuguzi. Mgonjwa atahitaji kuwa msafi, lazima awe msafi. Mgonjwa atahitaji matibabu, lazima matibabu yaendelee, kwa sababu mashine hii sio kwamba ndo inatibu malaria, inatibu kifua kikuu, hapana. Hii ni kumsaidia tu mgonjwa kupumua wakati tunaendelea kufanya matibabu. Kwa hiyo idara husika kama nilivyosema mwanzo, bingwa husika anapita hapa asubuhi, anamwangalia mgonjwa wake, anaweka matibabu yake. Kwa hiyo na sisi tunafuata, tunaendelea kumpa mgonjwa wetu matibabu akiwa msafi kabisa, mgonjwa amekula, ameshiba, ndio hivyo.
Je, kwa mfano hawa wagonjwa mahututi huwa kuna vyakula maalum wanavyotakiwa kuvila?
Ndio, kuna vyakula maalum, na hapa tuna baba lishe na mama lishe, wanawatembelea wagonjwa kujua mahitaji yao ni yapi, afu tunawashauri wale ndugu walete chakula hicho ambacho wanashauriwa na wataalamu wao wa lishe.
Na hawa wagonjwa mahututi ambao wanapatikana humu, kuna baadhi ya mashine naziona ziko nyingi kiasi kwamba pia kama ingewezekana tungeweza kupata wasaa pia wa kuziona hizo mashine na kujua pia matumizi yake zaidi ni zipi mbali na hii ambayo tumeiona hapa inaitwa ventilator machine. Mtazamaji, hii ni ventilator machine inayomsaidia mgonjwa mahututi kuweza kupumua, kupata pumzi, na pumzi ndo uhai. Labda hilo likoje, kama unaweza kutupeleka kwenye mashine nyingine hapo tukaziona.
Mashine ziko nyingi. Tuna mashine ya kupima moyo, kuangalia umeme wa moyo unaendaje, inaitwa ECG mashine. Tuna mashine nyingine inaitwa defibrillator mashine, ambayo ni kazi yake kustopisha moyo na kufanya uanze upya kufanya kazi. Kama vile simu zetu, nasema simu imekuwa nzito sana, tunaizima afu tuna restart, inaanza kufanya kazi upya. Tunayo mashine ya x-ray, huwa ikihitajika kwamba mgonjwa wetu anatakiwa kufanyiwa x-ray, basi tunawaita wataalamu wa mionzi. Mashine tunayo humu ndani, sio kuwafuata kule. Kwa hiyo wao wanakuja humu na wanatupimia mgonjwa wetu, tunakuwa tumemaliza.
Mtazamaji wa Fresh TV Tanzania, twende tukazione hizo mashine kama 4 hivi amezitaja hapa za kustopisha moyo na kurudisha tena, lakini mashine ya x-ray nayo mashine nyingine. Twende tukazione, alafu baadaye tutaendelea tena kujua kwamba nini kipo zaidi ICU hapa Amana. Tuko kwenye mashine ya pili sasa. Baada ya kuiona ile ventilator mashine, sasa tuko kwenye mashine ya pili. Hii mashine inahusiana na nini sasa?
Hii mashine ndo inaitwa mashine ya kupima ya mionzi. Kwa hiyo wagonjwa, kuna kipindi labda unahitaji kuona vitu vya ndani, kwa mfano labda kifuani, labda mtu anashindwa kupumua, nini sababu inamfanya ashindwe kupumua? Tujiridhishe kwamba kifua chake kinafanya kazi kiasi gani. Kwa hiyo tunatumia hii mashine ya kupima mionzi, X-ray machine ambayo ina wataalamu wake.
Ni x-ray machine.
Unampigia tu simu, anakuja, anafanya mambo yake, kimaliza anatuacha salama.
Okay. Mtazamaji, tupo na x-ray machine hapa, ni ICU zinapatikana. Kuwepo kwa kitengo hiki hapa Amana kimetusaidia sana na kinasaidia sana uwezekano wa wagonjwa ambao walikuwa wanapoteza maisha aidha wakiwa njiani kutoka Amana kwenda Muhimbili, kwa sasa wanapata matibabu hayo hapa hapa. Kwa hiyo inaokoa sana na kusaidia wagonjwa ambao wapo kwenye hali hiyo. Twende kwa mashine ya pili.
Electrocardiograph, yani inapima umeme unaopita kwenye mioyo yetu. Tunajua mioyo yetu ina umeme jamani, eh?
Kwa hiyo mioyo ya binadamu pia tuna umeme.
Yani ndio hii inaenda kupima umeme wako wa kwenye moyo, unafanya kazi jinsi inavyostahili. Basi kama hufanyi kazi jinsi inavyostahili, hilo tatizo ndio limekupelekea wewe kushindwa kupumua. Kwa hiyo kazi yake hii tunapima wenyewe.
Okay.
Tunapima wenyewe. Kwa hiyo hii haina haja ya kumuita mtaalamu kutoka nje. Inafanyika humo humo ndani.
Na hapo vipi kama ukigundua huyu mtu umeme wake uko chini au uko juu?
Shida sio umeme uko chini au uko juu. Kuna vitu ambavyo vinatuonyesha labda kama mgonjwa damu Inapata shida kutembea, maanake tunajua damu itoke kwenye moyo ili itembeze sehemu nyingine mtu aweze kuwa hai, yani isambaze oxygen sehemu nyingine. Sasa utakuta labda kuna kitu kimebana ile sehemu, mishipa ya damu labda imebana kwenye ile mishipa ya kwenye peleka uhai kwenye moyo, haipeleki vizuri. Kwa hiyo moyo unakuwa ushibishwi. Ukiwa ushibishwi unashindwa kufanya majukumu yake. Kwa hiyo huwa tunagundua kwamba huyu kwa kweli alikofikia hapana. Huyu inabidi tumpeleke kwa wataalamu wa moyo pale JKCI.
Okay.
Hii mashine tu itatuashiria kwamba mgonjwa wetu ana shida kubwa ya moyo, basi tumpeleke.
Mtazamaji, umeme sio TANESCO tu, hata moyo wako pia una umeme na unatembea nao. Twende tuone mashine ya tatu. Sister Halima anaendelea kutuambia kuhusiana na mashine zinazopatikana katika huduma hii ya wagonjwa mahututi ICU kutoka Amana Hospitali. Tuko kwenye mashine nyingine sasa. Dalima, hii pia ni mashine ya aina gani?
Hii inaitwa defibrillator machine. Yaani inaenda kusawazisha ule umeme wa moyoni. Kwa mfano, mtu wa kawaida anatakiwa mapigo ya moyo yaendeje kwa dakika? Kuna labda kuanzia 60 mpaka 100. Sasa utakuta labda mtu mapigo yake ya moyo yamefika 150. Yaani zaidi ya kile kiwango cha juu. 200 huko. Kwa hiyo ili aanze yani moyo ufanye kazi kawaida kama unavyotakiwa kufanya, huwa tunamweka kwenye hii mashine. Tunausimamisha moyo kwanza. Tukishausimamisha moyo, tunauacha uanze wenyewe kufanya kazi. Kwa hiyo kuna umeme huu ndani.
Mtazamaji wa Fresh TV Tanzania, tupo kwenye mashine inayotumika kusimamisha moyo na kuanza moyo tena kufanya kazi.
Juu kulia afu na chini kidogo kushoto. Lakini ni electric, yani hata kama sijai connect huko lakini ni umeme. Kwa hiyo hata kama wakati tunamshock, yani maana tunampa shock mgonjwa kwamba mapigo haya ya moyo tumejaribu dawa za kawaida tukaona imeshindikana. Sema mapigo haya sio inavyotakiwa. Hebu we moyo tulia kwanza. Kwa hiyo tuna seti umeme gani tumshtue nao. Tuna seti, tunashtua, kama anajitambua habari anza kupona ndo ikaonyesha hivyo, katoka kwenye mahututi, au labda ndo amepata cardiac arrest, sijui ninasemaje kwa Kiswahili. Ame arrest mgonjwa, yani ame stop. Alafu tukiangalia tunaona kabisa hapa tunaweza tukamshock, kwa sababu kuna viashiria ambavyo tukiiseti mashine yetu inaonyesha kwamba huyu mgonjwa anaweza kushokua shocked. Kwa hiyo tuna shock, tunausimamisha ule moyo, alafu tunatulia kusubiri uanze upya. Sasa changamoto inakuja pale moyo unapogoma kufanya kazi. Si tumeustopisha ili uanze upya, ikatokea kwamba unagoma. Sasa tunachokifanya pale, kuna management ambazo zinaendelea, kuna kitu kinaitwa CPR, yani cardiopulmonary resuscitation. Tunamweka mgonjwa wetu, tunakuwa tuko standby kwamba tunastopisha moyo, lakini kama hauja restore, yani haujarudia kwenye kazi yake ya kawaida, ina maana mgonjwa wetu ameondoka. Kwa hiyo tunamshtua tena kwa kufanya hiyo CPR. Tunamfanyia chest compression, yani tunakanda kile kifua mara 30, tunampumulisha mara 2.
Na baadaye anarudi kwenye hali yake ya kawaida kama kawaida kabisa.
Baadaye anarudi kama kawaida.
Sio kwamba anakuwa yuko moja kwa moja ndio.
Hapana, tukishagundua tu tumekaa tunasubiria moyo ustati au ustati, tunaanza immediately. Hapo hapo yani tunaanza kumfanyia hicho kitu.
Mtazamaji wa Fresh TV Tanzania, bado tupo hospitali ya Amana na kitengo cha ICU. Tupo na Sister Halima, yeye ni bingwa wa changamoto za ICU. Yeye ni bingwa. Una kipi sasa cha kuambia watazamaji mwishoni mwishoni tutakuelekea kumalizia?
Kabla ya hivyo mtangazaji, kuna vimashine vingine vidogo vidogo ambavyo pia navyo ni muhimu, tuvipitie tuvione hivyo vya mwisho.
Haya.
Lakini hii ina uwezo wa kuweka, kwa sababu hii ni stand na hizi zote zinakaa kwenye stand. Kwa hiyo inaweza tukaweka kwenye stand yake, hii tukaweka kwenye stand yake na hii pia. Lakini tulikuwa tuna somo kidogo, tukawa tunazitumia, tumeamua kuweka kwenye stand moja.
Kwenye stendi moja zote. Lakini ni mashine tatu tofauti kabisa.
Hii tofauti tofauti, japo zinashabiana kazi.
Okay.
Kwa mfano hii hapa inaitwa infusion pump. Hii hapa. Yaani hii hapa ili drip ndo linalopita hapa tutakapokuwa tuna set.
Tunaliweka hapa, alafu tunafunga.
Mtazamaji, tupo na mashine hizi tatu za mwisho. Hii ni mashine ya kwanza, dada Halima anaanza kutuonyesha hapa. Kwa hiyo ukishaweka baada ya kufunga, hiyo inasaidia nini?
Hii ina labda kwa mfano unataka hii haya maji yaishe ndani ya masaa 4. Sasa ukishaweka hapa una seti kwamba hii iende ndani ya masaa 4 yawe. Kwa hiyo ndani ya masaa 4 itakuashiria kwamba itakuwa imeshaisha.
Kwa hiyo mashine yenyewe maanake inakuwa inaruhusu sasa maji
Una seti hapa nataka hizi mils 500 ziishe ndani ya nusu saa. Nataka ziishe ndani ya masaa 2. Kwa hiyo ndani ya huo muda inakuwa inaisha, na turahisishia wakati unaendelea kuhudumia wagonjwa wengine au huyo huyo mgonjwa unaendelea kumhudumia vitu vingine. Kwa hiyo hii yenyewe muda wake ukifika ambao ulipanga uishe inafikia.
na ikiisha ina kuashiria vipi? Kuna alamu inapiga alamu kwamba maji sasa yameisha.
Kuna alamu inapiga. Inapiga before, inapiga kabla kukualert kwamba huku maji yanaisha. Alafu wewe unakuwa sasa yani unakuwa karibu ili yakiisha tu uitoe.
Okay.
Alafu hii haina tofauti sana na hii ni ya kuweka bomba la sindano. Hii ni ya kuweka madripu, hii ni mabomba ya sindano. Kwa mfano mgonjwa wangu labda anahitaji dawa ambayo yenye mils 20. Kwa hiyo nachukua bomba la sindano naiweka hapa. Nafungua hii, naweka bomba langu la sindano hapa, naisogeza hivi, naliweka hapa nikiwa iweka nimeshajaza ile dawa. Alafu narudisha kwa kiwango kinachohitajika, nafunga hapa. Kwa hiyo bomba la sindano nali connect kwa mgonjwa.
Inapeleka dawa kwa mgonjwa.
Kama inavyofanya hivi inavyopeleka kwa mgonjwa. Na hii ile hii kwa sababu dawa inakuwa ni kiwango ujazo mdogo, tofauti na hii ambayo ina ujazo mkubwa.
Na hiyo yapo kati
Hii hapa kati inaitwa blood warmer. Yaani damu inapotoka maabara kwa ajili ya kumwekea mgonjwa wetu inakuwa ya baridi. Maana inawekwa kwenye friji. Inakuwa ya baridi na unaweza kukuta labda imeganda kabisa. Kwa hiyo tunachokifanya tunaiweka hapa kwenye hii blood warmer ili ikienda kwa mgonjwa iende ikampe joto, tena sio kumpa baridi. Kwa sababu tukimpa vile vile ya baridi inaweza ikamsababishia joto kushuka chini kwa ghafla, na mtu akishakuwa baridi tena unajua mwandishi kinachotokea.
maisha ndio yanakuwa tayari yameishia hapo.
Tumeyamaliza, baada ya kumsaidia tunamuumiza.
Naam, mtazamaji wa Fresh TV Tanzania, tupo hapa na dada Halima ametueleza mambo mengi sana kuhusiana na hiki kitengo cha wagonjwa mahututi. Una kitu kipi cha mwisho cha kuambia watazamaji?
Mimi nawaambia watazamaji kwamba sasa hivi tumekuwa Amana, sio Amana ile ya zamani. Mpaka kufikia kitengo cha kuhudumia wagonjwa mahututi ni hatua kubwa. Kwa hiyo wasisite kuja wakasema kwamba tukienda Amana tutaishia kupelekwa Mloganzila, Muhimbili, wapi hawana ICU. Sasa hivi ICU tunayo. Karibuni sana kwa huduma za kibingwa mtazipata hapa. Karibuni sana watazamaji.
Hapa hospitali ya Amana sasa hivi huduma za kibingwa zipo na tuna mabingwa wa kila aina hapa wapo. Sasa wewe ni mtazamaji, kazi yako ni kuamini tu kwamba ukifika unapata matibabu yote ambayo unastahili kupata. Fresh TV Tanzania ndio tunakuletea hivi vitu vyote. Lakini usisahau pia kusubscribe na kucomment kupitia YouTube, nenda kwenye page yetu ya Instagram, lakini pia pamoja na Facebook. Yoyote yanayoendelea hapa ni kwa ajili yako wewe mtazamaji kujua kwamba Super Afya inakuletea nini. Huduma hizi zimeanza lini kwa kumalizia?
Zimeanza katikati mwezi wa 8.
Mwezi wa 8. Kwa hiyo sasa hivi iko standby kabisa, akitokea hapa mgonjwa matibabu
Yanaendelea kama kawaida.
yanaendelea kama kawaida.
Ndiyo mwandishi.
Matibabu sasa yanaendelea, na ukifika hapa Amana fata tu taratibu, utafika mwisho wa siku. Ukifika kwenye chumba cha ICU, kitengo cha ICU, basi utakutana na Sister Halima hapa. Yeye atakusaidia kuhakikisha kwamba maisha yako anayaokoa.